Viongozi wa jimbo la Kikwajuni wameahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo, ikiwemo uhakika wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama.
Ahadi hiyo imetolewa na mbunge wa jimbo la Kikwajuni Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni wakati akizungumza na wananchi baada ya kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa jimbo la Kikwajuni. Awali kwa nyakati tofauti, wananchi hao walielezea changamoto zinazowakabili ikiwemo kukosekana kwa huduma ya maji licha ya juhudi mbalimbali zilizochukuliwa na viongozi hao, pamoja na kuelezea changamoto nyingine zinazowakabili.
Mheshimiwa alituungia maji, lakini hayo maji sasa hivi hatuyaoni. Alipotuungia maji hapa alituwekea matenki, na alipotokea matenki kwamba tuyapate yale maji, lakini yale maji sasa hivi yamefutika.
Ukosefu wa ajira upungue, vijana hawana ajira, ndio maana wanakaa vibarazani, wanavuta mabango, wanafanya mambo yaliokuwa hayana maana kwa ukosefu wa ajira. Tunakuomba mheshimiwa.
Kila siku unapeleka pesa. Wewe mzazi huna mbele huna nyuma, unakuwa pesa ya mkate upeleke skuli, pesa ya nini sijui upeleke skuli. Hatuna ajira. La pili, maji, tunapandisha maji, tunachota maji hapa, tunapandisha mpaka juu huko. Wengine tuna pressure.
Kero zetu mimi na wenzangu, sio mimi peke yangu, tunachokuomba barabara kwanza za ndani uzishughulikie, zituefusi mpaka kiwango cha lami.
Akizungumza na wananchi hao, mbunge wa jimbo la Kikwajuni Mhandisi Masauni amesema zipo jitihada kubwa alizozichukua ili kuhakikisha wananchi wa Kikwajuni wanaondokana na changamoto ya upatikanaji wa maji, lakini juhudi hizo zimeshindwa kufanikiwa kutokana na kukwamishwa kwa baadhi ya watendaji wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA.
Serikali mradi wake mkubwa umekamilika. Mmeona matenki pale Sateni, mmeona matenki kule Mnara Mbao lita milioni 2. Yameharimu mamilioni ya pesa za serikali, ambayo kwamba mradi ule ulitakiwa sasa tatizo la maji nchi hii iwe historia kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Lakini Mheshimiwa Rais juzi aliuliza swala hilo hilo, na bahati nzuri na sisi tulimuuliza Mheshimiwa Rais, tumemwambia hawa ZAWA tumewapa pesa zetu, lakini mpaka leo walituambia wataendeleza mradi wa maji, hayatoki, na wananchi kote wanalalamika hivyo hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikizungumza juzi, na mimi nataka nimnukuu, kwamba tatizo kubwa la maji hapa Zanzibar ikiwemo jimbo la Kikwajuni ni matatizo ya uongozi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA. Hilo ndio tatizo kubwa, wala si jingine. Sasa nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa hatua ambazo amechukua. Amewapa miezi 6 kuhakikisha wanamaliza tatizo hilo.
Akizungumzia kuhusiana na kuboresha miundombinu ya njia za ndani, mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Nasor Jazira amesema tayari washasaidia fedha kwa ajili ya ukarabati wa barabara za ndani katika jimbo hilo ambao matengenezo yake yanatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Ya wiki hii au wiki ijayo, barabara hii na barabara ya Mao hadi pale Kisima Majongo juu hapa, barabara hizo zitajengwa. Jana nimelipwa fedha kwa ajili ya kuchangia mafuta UUB.
Wakiwa katika ziara hiyo, viongozi hao pia wameahidi kuwawezesha vijana kujiajiri kupitia fursa zitokanazo na bahari ikiwemo uvuvi pamoja na fursa nyingine ambazo zitasaidia kutatua tatizo la ajira hususan kwa vijana, pamoja na kueleza mikakati ya kuwasomesha wanafunzi walioshindwa kujiendeleza kimasomo kutokana na ukosefu wa fedha. Ziara hiyo imehusisha maeneo manne ambayo ni Kiswandui, kwa Bingozi, Gongoni pamoja na Michenzani, ambapo viongozi hao walikutana na wananchi na makundi mbalimbali katika jimbo la Kikwajuni. Rashid Ali, Island TV.